Yes, of course. Leo katika CHECHE tumeona couples ambazo zimeweza kuwa pamoja kwenye mahusiano na pia zimeweza kufanikiwa kwenye Bongo Flava. Tuliona awali ilikuwaga ni Shishi na Nuh Mziwanda, tukaja tukamwona Vanessa Mdee na Jux. This time tunaiangalia couple ya Amini na Lina kama watarudiana na kuendelea kuwa wapenzi kama ambavyo ilikuwa awali. Je, utaipenda zaidi couple yao na je, uta appreciate zaidi kwamba wataweza labda kufanya mziki mzuri zaidi wakiwa pamoja, ukizingatia kwamba Amini ni miongoni mwa wasanii ambao ni wazuri sana kwenye kuandika mziki, lakini pia kucompose na kuproduce akiwa studio. Akikaa studio na Lina itakuwa ni miongoni mwa couple ambazo zinakubalika zaidi, sio tu kwenye mahusiano ila pia kwenye Bongo Flava. Watu wamezungumza hilo kwenye CHECHE.
Yaani hiyo issue kwamba wazazi wapenzi siku zote mimi najuaga hawawezagi kuachanaga. Yaani wapenzi hawaachanagi, watapotezeana tu kwa muda basi. Wanakutanaga wenyewe juu kwa juu. So vitu kama hivyo vinatokea.
Yaani kurudiana kwao na kuungana pamoja kuweza kufanya jambo, inaweza mambo yakawa yanaenda. Lakini upande wa pili pia anaweza akarudiana, afu mapenzi akawa mengi akashindwa kufanya kazi.
Kimtazamo wangu hawatofanya vizuri kwa sababu kazi na mapenzi tofauti, yani haviingiliani kabisa.
Kwa hiyo kuniambia Amini na Lina wanakumbushia?
Sio kukumbushia, wale wanaendeleza. Sio kukumbushia. Hilo swala la kuendeleza sio kukumbushia tena.
Kwanza sijaridhika na mapenzi yao cha kwanza.
Kwa nini?
Yani maana ni ushamba wanaoleta, ni ushamba.
Vanessa na Jux ni tofauti, Amini na Lina Sanga ni tofauti. Ushaona bwana? Kwa hiyo inategemea tu na watu wanaweka serious gani katika kazi, ila ndio wanasema ukizidisha mapenzi katika kazi basi unakuwa hufanyi jambo.
Kwenye kazi kuna mapenzi? Hamna kitu kama hicho. Kazi kwanza, mapenzi baadaye.